Nchini Tanzania, mwanasiasa mashuhuri wa nchi hiyo, mwanadiplomasia na aliyekuwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amemtaka Rais Samia Suluhu Hassan kujitokeza hadharani kukiri kuwa mkataba kati ya bandari ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai ni mbovu ili kuirudisha nchi kwenye mstari. Slaa ameyasema hayo katika mahojiano maalum yaliyofanywa na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Florence Majani.
Nilikamatwa katika hatua ya kwanza kwa kosa lililoitwa uchochezi na nikapelekwa kituoni, wakaandikisha shtaka la uchochezi, lakini baadaye ikageuka ikawa uhaini.
Pengine wakati jeshi la polisi linabadilisha sasa mashtaka yako na kuwa makosa ya uhaini, hudhani kwamba pengine baadhi ya kauli zako ndizo zilizokuweka katika kikango hiki cha kushtakiwa kwa makosa ya uhaini? Kwa sababu kwenye nyakati tofauti umesema kama njia nyingine hazitatumika, basi itakuwa njia nyingine ni nyinyi kufanya maandamano na kumpindua. Je, unadhani hilo ndilo lililokuweka mtegoni?
Kifungu cha 55 cha sheria ya mwenendo wa jinai inaruhusu kabisa kutamka hilo nilosema, na narudia leo, Mheshimiwa Rais, kama hutawasikiliza Watanzania, itakapofika mahali wamechoka wakachukua hatua nje ya zile za kawaida, usishangae.
Lakini wakati unapewa dhamana, walikuambia nini? Walikupa masharti gani? Au pengine walibadilisha makosa?
Umekamatwa kwa kosa la uhaini. Uhaini hauna mdhamana, na mimi nilishajiandaa tayari kwa kifungo cha maisha au kwa kunyongwa, kwa sababu ndio kifungo cha ambacho kipo, ndio adhabu iliyoko kwenye kifungu cha 39 ambacho kimenikamata. Wakati narudishwa Dar es Salaam toka Mbeya, sikuambiwa kwa sababu gani. Njiani ndio najulishwa kwamba nijiandae kwa mdhamana, nitafute wadhamini wawili. Sasa kosa nililoshtakiwa halina mdhamana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata mimi niko kwenye mshangao mkubwa kwamba niko nje kwa kosa ambalo halina mdhamana na sijaambiwa kosa lingine tena.
Nini sasa tafsiri yako ukiwa kama pia ni msomi mwanasheria uliyekaa katika medani za siasa kwa zaidi ya miaka 30 na
Tafsiri kubwa ya kwanza ni kwamba serikali badala ya kufuata sheria inatisha wanaharakati na wanaojua haki zao. Kwa hiyo wanachofanya ni kututishia, lakini mtu mzima hatishiwi nyau. Kwa hiyo hatuogopi chochote, tutaendelea kupiga kelele, tutaongeza nguvu zaidi ya kupiga kelele, alimradi bandari ambayo ni rasilimali za taifa hili zinaokolewa kwa manufaa sio ya kwetu, kwa vizazi na vizazi vinavyokuja miaka 200 300 ijayo. Kwa hiyo hatuna uoga wowote na itamkwa kwa ujasiri kabisa, hiki kinachofanyika ni uonezi. Wanajaribu kuficha maovu yao kwa sababu wanajua dhambi walizofanya katika taratibu zilizotumika kumpata huyu mwekezaji, kwa sababu hoja kubwa hapa si swala la uwekezaji. Kama mnavyojua hakuna anayekataa uwekezaji. Hoja kubwa ni mkataba mbovu.
Unadhani nini unakiona katika mkataba huu kati ya bandari ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai?
Bila kumumunya maneno, kwanza mkataba ni mbovu na haukidhi vigezo vya kisheria, ndio maana tunaupinga.
Ni mahojiano maalum kati ya Dr. Wilbrod Slaa na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Florence Majani.